Wabarakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Sifa njema zote zinamstahikia Allah tabaraka wa taala ambaye ametupa taufik ya kukutana tena kwenye vikao vyetu hivi ambavyo tumepangiana kukutana, na tunapokutana ndani yake tunakumbushana baadhi yanayohusiana dini yetu. Namuomba Allah tabaraka wa taala al-Aliyul Kabir ajalie vikao vyetu hivi iwe ni katika mambo mema tukajaza mza zetu siku ya Kiyama, amin. Mawiki yaliyopita tulizungumza na Sheikh Suleiman na tukasema tugusie kidogo kuhusiana na ile tukio la tetemeko la ardhi lililotokea Turki na Syria, na masiku yamepita na tunaamini kwamba mmeshasikia mengi, na leo biidhnillah bimashiatihi wa bitawfiqihi tutazungumza kwa uchache kabla ya kwenda kwenye kukumbushana baadhi yanayohusiana na huu mwezi ambao tuko nao, mwezi wa Shaaban. Tukio ambalo lilitokea Turki na Syria limekuwa maarufu na wengi kati yetu halijafichikana nasi. Tukio lililodumu kwa dakika au si kwa zaidi ya dakika mbili na likaathiri mali na nafsi takriban watu 44,000 kwa muda ambao tukio hilo lilitokezea chini ya dakika mbili. Ilikuwa ni sababu ya kifo chao na majumba mengi yakawa yameporomoka, kwa watu wakapoteza vipenzi vyao, lakini pia watu walipoteza mali zao. Mengi ya dalili na ya kuzingatia yalipatikana kwenye hilo tukio, na mimi nataka tu niwagusie kwamba hiyo tetemeko la ardhi ama huku kutua kwa ardhi miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah tabaraka wa taala amewaneemesha viumbe wake, na hiyo neema ni kwamba hatuwezi kuikosa hata kwa muda mchache. Inapotokezea inatoweka hata kwa muda mchache, basi huwa yaleta maafa makubwa, mfano wa yale ambayo tumeyaona na kuyasikia. Yaqulu tabaraka wa taala, amman jaala al-ardha qararan waja'ala khilalaha anharan waja'ala laha rawasi waja'ala baina al-bahrayn hajizan ailahum ma'a Allah bal aktharuhum la ya'lamun. Hivi je, yule ambaye ameifanya ardhi hii iwe ni yenye kutulia, kwamba watu watembea juu yake, wanajenga juu yake, wanalima juu yake, ikawa ardhi hii imetulia. Je, yule ambaye ameifanya hii ardhi ni yenye kutulia na akatoa pembezoni mwake mito, wajaala laha rawasi, na akaijalia hiyo ardhi ikawa ina milima inayo izuia isitingisike. Wajaala baina albahraini hajizan, na akafanya baina ya bahari mbili, bahari ya maji matamu na bahari ya maji ya chumvi, kuna kizuizi baina yao kwa namna ambayo hayo maji hayachanganyiki. Ailahum maa Allah, hivi je, kuna mwabudiwa wa kweli anayestahiki asiyekuwa Allah tabaraka wa taala? Na istifhamu hii ni ya kanusha kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah tabaraka wa taala, bal aktharuhum la ya'lamun, bali wengi hawajui hilo. Kwa hii kutulia kwa ardhi kama ambavyo tunaishi nayo hapa kwetu kwenye hii neema, ni neema kubwa sana ambayo Allah tabaraka wa taala ametuneemesha juu yake, na kamwe hatuwezi kuikosa au hatuwezi kuvumilia kuikosa hata kwa muda mchache hiyo neema. Na kwa vile hiyo ni neema, basi Allah tabaraka wa taala pale inapokufuriwa huiondoa neema hiyo Na hilo amelieleza pia ndani ya kitabu chake aliposema, dhalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allaha sami'un alim. Dhalika bi anna Allah, au ni kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala, lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaum, hakuwa ni mwenye kuibadilisha neema aliyowaneemesha watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka pale watakapobadilisha wao wenyewe. Wa anna Allaha sami'un alim, na kwamba Allah tabaraka wa taala ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Kwa kwenye hilo tukio hatujui, tukamwomba Allah tabaraka wa taala al-Aliyyul Kabir asamehe sisi na wenzetu, amekoswa na kipi kimemghadhibisha, ni liwat au ndoa za wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake, au zinaa iliyoshamiri au mengine. Hatujui nini kimeghadhabisha Allah tabaraka wa taala mpaka akaiondoa hiyo neema, lakini kinachotakiwa kwetu sisi ni kumwomba Allah tabaraka wa taala msamaha kwa wale ambao tunamkosea tukiwa tunajua, muda mwingine na tukiwa hatujui, na hatujui kwa hilo tukio Allah tabaraka wa taala ametaka kuchukua mashahidi vile vile kutoka kwao. Na Allah anapoleta adhab au naqama ni kwa hikma yake na ilmu yake kutaka kuwaangamiza wale ambao wamevuka mipaka kwenye dhulma na uasi. Lakini pia muda mwingine Allah tabaraka wa taala kwa hikma yake kutaka kuwaneemesha baadhi yao kwa kuwaruzuku daraja ya kufa mashahidi, kwa sababu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anayekufa kwa kuangukiwa na ukuta basi huyo amekufa shahidi. Lakini pia kwa upande mwingine Allah tabaraka wa taala kwa hikma yake anapoleta baadhi ya hayo matukio ama anapoleta hayo matukio Allah tabaraka wa taala hutaka kuwahofisha waumini, fama nursilu bil ayati illa takhwifa, na kwamba sisi hatuleti alama zetu isipokuwa kwa kuwahofisha watu. Kwa hayo ni kwa uchache ambayo nimetaka tu niagusie kuhusiana na hilo tukio lilotokezea, na kwa vile tulishazungumza na Sheikh Suleiman, nikasema basi tugusie hiyo sababu ya tosha pia ya kuzingatia kwa yule ambaye ana moyo wa kuelewa na sikio la kusikia.
Sheikh Said uko mute eh?
Sina hakika kama mnanisikia sasa hivi. Naam, kwa hiyo tunasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiingia katika mwezi wa Shaaban alikuwa na sampuli yake ambayo ameonekana akiifanya kwa namna ambayo hakuonekana akifanya kwenye miezi mingine isiyokuwa wa Shaaban.
Wewe tumekusikia eh.
Hadithi amesimulia Aisha radhiallahu anha wa an abiha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta naqula la yuftir. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa
Sheikh Saidi usikiki.
akifunga funga za sunna mpaka tulikuwa tunasema kwamba hataacha kufunga funga za sunna, wa yuftir hatta naqula la yasum, na alikuwa anaacha kufunga funga za sunna mpaka tulikuwa tunasema hatafunga funga za sunna. Na anasema Aisha, fama raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama shahrin illa Ramadan, sikuwahi kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akikamilisha kufunga funga ya sunna katika mwezi isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Maanaha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa akikamilisha kufunga funga za sunna katika mwezi wowote, ila alikuwa akikamilisha kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha Bibi Aisha anasema wama raaituhu akthara siyaman minhu min Shaaban, na sijawahi kumuona akifunga zaidi katika funga za sunna kuliko anavyofunga ndani ya mwezi wa Shaaban. Mtume Muhammad sallam alipokuwa akiingia mwezi wa Shaaban alikuwa anakithirisha mno kufunga funga za sunna kwa namna ambayo hakuwa akikithirisha kufunga funga za sunna kwenye miezi mingine, na ameelezea namna ambavyo au sababu ya kwa nini alikuwa anakithirisha kufunga katika mwezi wa Shaaban funga za sunna ukiacha katika miezi mingine kama ukilinganisha na miezi mingine. Hadithi amesimulia Usama bin Zaid radhiallahu anhu wa an abihi, ya kwamba anasema nilimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Shaaban, sijawahi kukuona ukifunga sana katika miezi ukiacha mwezi mtukufu, ukiacha mwezi wa Shaaban. Kwa Usama alishuhudia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wingi wa kufunga kwake funga za sunna katika mwezi wa Shaaban kwa namna ambayo hakuwa akimuona akikithirisha mfano wa hivyo katika miezi mingine isiyokuwa ya Shaaban. Kwa akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa nini huwa anafanya hivyo? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dhalika shahrun, huo ni mwezi yakhulu nasu an baina Rajab wa Ramadhan, mwezi ambao watu hughafilika nao ulioko baina ya Rajab na Ramadhan. Na Rajab ni mwezi ambao walikuwa watukuzwa na Waarabu kabla ya Uislamu na baada Uislamu ukaja ukauthibitisha utukufu wake vile vile. Na Ramadhan kama ambavyo haijafichikana kwenu, ni mwezi ambao watu hutukuza, hata wale ambao huwa na uasi nje ya Ramadhan, basi angalau hupunguza ule uasi wao. Kwa huu mwezi ambao upo katikati baina ya Rajab na Ramadhan ni mwezi ambao watu wanaghafilika nao, na bila shaka ibada inayofanywa katika masiku ambayo watu wameghafilika, hiyo ibada huwa ina ujira mkubwa kuliko kama ibada hiyo hiyo itafanywa kwenye masiku mengine. Na ndio maana hata swala ya usubuhi pamoja na uchache wa rakaa zake ndio swala ambayo ina ujira mkubwa ukilinganisha na swala nyingine tulizofaradhishiwa. Kwa nini? Kwa sababu pia ni swala ambayo yaswaliwa wakati wa mughafala, watu huwa wameghafilika na usingizi wao na matandiko yao na wake zao na waume zao wa hakadha, na ndio maana ikawa ni swala ambayo ina ujira mkubwa pamoja na uchache wa rakaa zake. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwambia huo ni mwezi ambao watu hughafilika nao, na ndio maana Mtume Muhammad sallam akawa anakithirisha naye kufunga, lakini pia akasema na huo mwezi wadhalika shahrun, na huo ni mwezi vile vile, wa huwa shahrun, nao vile vile ni mwezi turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, hunyanyuliwa matendo ya waja kwenda kwa Mola mlezi wa ulimwengu mzima. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, basi na mimi napenda yanyanyuliwe matendo yangu hali ya kuwa mimi nimefunga. Mtume Muhammad sallam akaeleza sababu mbili za kwa nini huwa anafunga sana katika mwezi wa Shaaban na hafungi mfano wa hivyo katika miezi mingine, funga za sunna, kwamba huo ni muda ambao watu hughafilika nao, lakini pia ni mwezi ambao matendo ya waja hunyanyuliwa kwa Mola mlezi wa ulimwengu mzima. Kwa na sisi tuna kigezo kizuri chema kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu ala kulli hal ajitahidi naye afunge masiku angalau machache kwenye huu mwezi wa Shaaban, ili mradi asije akajinyima fungu kwenye huu mwezi ili ajifananishe na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Najua sisi tumekuwa dhaifu sana kwenye hizi zama, lakini kama hatutaweza kufunga masiku mengi ya huu mwezi, basi walau mtu ajitahidi asikose baadhi ya masiku kufunga kwenye huu mwezi mtukufu, kwenye huu mwezi wa Shaaban kwa kumfuata iktidaan li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na kama ambavyo nimwambia, inapofika Shaaban huwa tuanza kupata harufu njema na nzuri ya kukaribia Ramadhan, na yahitajika hasa watu kujiandaa na huo mwezi mtukufu wa Ramadhan, sababu ni mwezi ambao kheri zake ni nyingi sana, barakati zake ni nyingi sana. Kwa yapasa hasa watu wajiandae ili kwenda kuvuna yale yaliyomo na yale yaliyotuandalia Allah tabaraka wa taala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. La kwanza na la msingi ambalo mtu aweza kujitayarisha nalo ni kule kuomba msamaha, kumwomba Allah tabaraka wa taala msamaha kwa yale madhambi aliyoyafanya kwa siri ama kwa dhahiri, aliyowafanya wakati anajua au wakati hajui, yale aliyofanya wakati anatelezeshwa na nafsi yake au anatelezeshwa na shaitani. Amuombe Allah tabaraka wa taala tauba, amsamehe, ili atakapoingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani aingie akiwa na moyo uliokuwa safi na uliotulizana. Ninyi mwajua ahbabi kwamba maasiya ama madhambi huwa ni kizuizi cha kumpa mtu wepesi wa kufanya ibadati. Maana dhambi inapofanywa huleta doa jeusi ndani ya moyo wa mtu. Kama mtu atatubia lile doa hufutwa, na kama hatatubia basi lile doa laendelea kubaki ndani ya moyo, na muda mwingine Allah atuhifadhi, yale madoa huwa ni meusi mpaka yanafunika moyo wa mtu, na inapofika hiyo situation basi huyo mtu huwa haamrishiki kwa wema wowote wala hakataziki kwa ubaya wowote. Kwa maasi ni kama friction, ni kitu ambacho chamzuia mtu kumpa wepesi wa kwenda kufanya mambo mema. Kwa kwenye hichi kipindi mtu atumie khalwa yake yeye na Mola wake, kisha amuombe Allah tabaraka wa taala amsamehe katika yale ambayo ameyafanya, ili akiingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan basi aingie akiwa na moyo na kifua kilichotulizana na kilicho salimika. Pengine ni mtu kumuomba Allah tabaraka wa taala ampe tawfik na kuazimia kwamba lau kama Allah akimfikisha kwa fadhila zake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi atatumia mchana kwa kufunga na kumtakasia yeye siyamu, na atautumia vile vile usiku na kumtakasia yeye vile vile kisimamo chake. Lakini chengine ni ile furaha mtu ambayo atakiwa awe nayo ndani ya moyo wake, na hiki kuitaja taja pia yaweza pelekea mtu kupata furaha na hamu na shauku ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili avune yale yaliyomo ndani yake. Kwa hiyo lazima mtu aukague moyo wake ni kwa kiasi gani una furaha kukabili na kuendea mwezi mtukufu wa Ramadhani ili apate kuvuna yale ambayo Allah tabaraka wa taala ametuwekea ndani yake na ametuahidi kutupatia. Jengine mtu atakiwa vile vile aondoe dhima ya siyamu ya mwezi uliopita. Kama kuna kina dada zetu au mama zetu au mabinti zetu ambao walikuwa na sababu za kisheria Ramadhani iliyopita ikawa bado na masiku hawajalipa, basi huu ni muda ambao takiwa mtu afanye himma kuondoa ile dhima yale masiku ambayo hakuyafunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, au hata kina baba wale ambao walikuwa na sababu za kisheria ima za kuumwa au za kusafiri, na ikawa labda hawajapata muda wa kulipa kwenye hayo masiku yaliyopita, au kwa namna moja au nyingine wamepata uvivu wa nafsi zao kulipa hayo masiku, basi hii ni fursa nyingine tunakumbushana mtu alipe na kuondoa hiyo dhima kabla hajaingia kwenye mwezi mwingine mtukufu wa Ramadhan, ambao biidhnillah masiku machache anayopata huenda tukawa ndani ya huo mwezi wa Ramadhan. Lakini jengine ni mtu kuji equip, kujifunza au kujikumbusha yale yanayohusiana na siyam. Kwa jambo la ilmu la ibada ni jambo la msingi na muhimu sana. Ibada hizi Mtume Muhammad sallam amezifundisha na ni wajibu kwa kila mtu kujifunza, ili anapofanya ibada ajua anaifanya kwa elimu na kwa namna ambavyo Mtume Muhammad sallam amefundisha. Mtume Muhammad sallam amefunga yeye mwenyewe hii siyamu ya Ramadhan, na kwa maana hiyo ameifundisha. Kwa utajuaje amefungaje? Lazima mtu ajifunze. Kwa hiyo muda huu bado upo unawatosha kwa mtu kujifunza anaoambatana na anaofungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini pia ni muda wa mtu kujikumbusha kwa baadhi ya yale ambayo ameyasahau na ikawa anafungamana na ibada hiyo tukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jengine ambalo mtu pia aweza alifanya kama maandalizi ni kuyakamilisha yale ambayo anahisi huenda akamshughulisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na ibada. Kwa kama kuna jambo labda mtu anataka kusimamia ujenzi aidha wa nyumba yake au wa jambo jingine, kwa kama ataweza kukamilisha kabla ya Ramadhan, basi itakuwa ni aula kulifanya ili inapoingia ndani ya mwezi wa Ramadhan asipate jingine kubwa la kumshughulisha na ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, au kama ataweza kulipostpone baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, hilo pia litakuwa ni aula, na hilo laonesha na lathibitisha azma na shauku ya mtu ili kujikita kwenye ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hayo machache na kwa muda na kwa haya masiku, Sheikh Suleiman nafikiri anajua namna yanavyokuwa. Naomba niishie hapo. Kama kutakuwa kuna nyongeza basi inshallah karibuni, na kama kutakuwa na maswali itakuwa ni ya Sheikh Suleiman. Masabatu ila Allah wa nafsi astaghfirullah li wa lakum. Naam,
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Sheikh Said, shukran sana.
nafikiri kama hamna Sheikh Suleiman.
Nadhani hakuna nyongeza yoyote, naona hakuna maswali, na kulingana na muda nadhani itoshe kwa leo. Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia tukutane Alhamisi ijayo insha Allah.
Sheikh Suleiman kama unazungumza lakini hatukusikii.
Sisikiki kwamba hatuna
Mimi namsikia hapa.
naam.
Mimi nakusikia Sheikh Suleiman.
Kwangu mimi nakusikia vizuri tu.
Na mimi nakusikia.
Basi nadhani hatuna la ziada inshallah. Kimsingi tutaendelea wiki ijayo, Allah subhanahu wa ta'ala akijalia, tukutane wiki ijayo inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Sheikh Suleiman, sijui kama unazungumza au sikusikii mimi peke yangu.
Hapana, sasa hivi sizungumzi mpaka wiki ijayo. Na nilikuwa nasema hatuna la ziada, inshallah tutakutana wiki ijayo inshallah. Na ndio maana watu naona wameshapungua, naona kuna changamoto. Inshallah tutaendelea wiki ijayo.